Tena taarifa hiyo, watu wawili wamethibitishwa kufariki dunia baada ya dhoruba Ialy kuvamia ukanda wa Pwani, huku watu wengine sita wakipata majeraha na baadhi yao bado wamelazwa hospitalini. Dhoruba hiyo ya kitropiki kimesababisha upepo mkali, mvua na mawimbi mazito katika bahari Hindi. Kisawa Emory anatueleza mengi zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili katika kaunti ya Kilifi. Watu wawili wamefariki baada ya dhoruba ya kimbunga Ialy kugonga ukanda wa Pwani. Polisi katika kaunti ya Kilifi wamethibitisha kifo cha mtoto wa umri wa miaka 4 baada ya upepo mkali kupeperusha paa la darasa la chekechea, huku mfanyakazi katika bohari lililo katika kaunti hiyo akifariki wakati alipokuwa akipokea matibabu ya majeraha aliyopata ukuta ulipoangushwa na upepo. Wakazi katika kaunti ya Kilifi wametakiwa kuchukua tahadhari na kuepuka shughuli za baharini, huku eneo hilo likikumbwa na upepo mkali katika ufuo wake kutokana na dhoruba ya Ialy.
Upepo utakuwa mwingi sana hii wiki, naambiwa kesho itakuwa zaidi. Mjitahadhari kukaa karibu na miti, watoto wenu wasikae karibu na miti na wasikae kwenye mashule ambayo wanaweza kung'olewa mabati yakawaathiri, na hataki kupata mkasa kama ule wa Mariakani wa saa hii.
Naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi Kaskazini, Samuel Mutisia, amewashauri wakazi kujikinga na kuepuka kutafuta kivuli kutoka kwa mti mizee katika eneo hilo.
Pia nataka hiyo ikuwe kama ni funzo kwa wananchi wetu, kwa sababu mara mingi wakielezwa habari kwamba kunaweza kuwa na hii, wanachukulia kama mzaha. It is real. We have seen it. Hii sasa upepo na vile imekuwa ikivuma tangu asubuhi. Hawa vijana wetu ambao wamejizoesha kuenda kuogelea kwa bahari, wavuvi wetu ambao wamejizoesha kuenda kutenga uchumi yao katika bahari, ni tuepuke.
Sekta ya utalii pia umeona adhara ya dhoruba hiyo, kwani meli ya watalii kwa jina Insignia ambayo imetia nanga katika bandari ya Mombasa imekumbana na mawimbi makali kwa siku 2 kabla ya kutia nanga nchini.
It was rough. It was definitely rough, and it lasted about 2 days. So we had to hold on, but we got through it.
It was a little rough on the ocean yesterday. We were following a storm, so lots of rocking. It was, yes, it was rough weather.
Mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa katika kaunti ya Kilifi, Jessica Tausi, alisema kuwa dhoruba Ialy katika ufuo wa Kenya ni matokeo ya kimbunga Hidaya iliyokumba Tanzania siku chache zilizopita. Kisewa Emory, TV47.